Hakuna kitu poa kama kukuwa humble. Kukuwa humble, kukuwa mpole inaweza kusaidia, inaweza saidia maisha yako ikuwe fiti sana kwa sababu unajua kukuwa humble, msee mtiifu, like kitu kaa hiyo inafanyanga uishi life poa sana kwa sababu kitu cha kwanza ukikuwa mpole ama kaa wewe si msee haufai kushinda ukiongelesha ongelesha kila mtu vibaya juu haujui unaongelesha nani. Sawa. So ukiwa humble inakuanga fiti sana kushinda mtu mwenye anakuanga na kiherehere nyingi. Unajua ukiwa na kiherehere nyingi mtu anaanza kuangalia tu hivi ashtuke ashangae na huyu shida yake ni nini. Lakini ukikuwa mhumble unaget kuna kitu unaweza ukafanya kitu mbaya ama mzuri, lakini juu unakuanga mhumble mtu hawezi chukulia serious sana. Lakini kama unakuanga mtu mbaya, mtu rude, mtu don't care, unaget, wewe kuumia inakuanga rahisi sana juu unajua maybe ukifanya hata kitu mbaya hivi hakuna mtu anaweza kakuweka, unaget, yeah. Lakini ukikuwa mhumble wasee waseme wanajuanga, ah, huyu msee anakuanga mhumble, huyu hananga mambo. So as in hata shida ya kukupata inakuanga ngumu. Unafaa ujue juu unaweza enda hivi place hata ukae pahali ukuwe tu na ile kiherehere kaa unashinda ukiongea ongea vibaya, ushinde umeongelesha mtu mwenye hata hujui ako na hasira inakaa aje. Usikie amekupiga, amekulima, amekupiga mpaka unakaribia kukufa juu ya mdomo. Unaona mdomo mingi, unacheki, yeah, mdomo mingi ndio najaribu kusema, una get, yeah. Ukiwa msee wa mdomo nyingi kusurvive inakuanga ngumu kwako sana juu hauwezi jua unaongelesha nani, hauwezi jua huu ni nani umekaa karibu na yeye, maybe hata umekaa karibu na polisi, hauwezi jua. Lakini ukikuwa mtu more humble, ongelesha kila mtu mzuri, mtu tu yote hata hujui ni nani, muongeleshe tu vizuri. Mtu amekuja tu hapo tu anapita tu hivi, msalimie tu, mwambie tu mambo, mgote, yani jua kubonga tu na watu, yani kuwa talkative, bonga na kila msee, kuwa social, una get, ongea na kila mtu vizuri tu, yani hainanga haja like ukuwe na ukuange tu unashinda unaongelesha mtu vibaya hata hujui ni nani. Mtu umekutana naye saa hii, umeanza kiherehere, umeanza kumuongelesha vibaya, unaweza pigwa, una get, yeah. So kukuwa humble inakuanga fiti juu kitu cha kwanza unafaa kujua haujui unaongelesha nani. Kama umekutana na mtu mara ya kwanza, maybe kama mnabonga hapo mastori, sometimes hata unaweza bonga story na mtu mwenye humjui, kumbe unajisaliti, unaona, so ni vizuri sometimes kukuanga tu muhumble, ongelesha kila mtu vizuri vile inafaa, una get, yeah. Wacha kushinda kuwa na kiherehere nyingi, kiherehere haiwezi kakusaidia, una get, yeah. Kuwa mhumble, yani stay humble, una get, yeah. Kuwa humble ni kitu fiti na ni kitu ya maana na ni kitu itasaidia maisha yako, yeah. Kila mtu muongeleshe vizuri vile inafaa. Mtu akikuongelesha vizuri, mjibu vizuri. Kuna watu wengine mtu anaweza kuongelesha vizuri lakini akujibu vibaya. Hizo tabia za watu wenye wanakuanga nayo, hizo ni ujinga wanakuanga nayo. Kama mtu amekuongelesha vizuri, pia wewe mjibu vizuri vile inafaa. Una get? Mjibu mtu kulingana na swali yake. Wacha mtu, haina haja mtu amekuuliza swali hivi, alafu wewe unamjibu vibaya, hiyo si fiti, una get? So kukuwa humble ni fiti. Mtu akikuongelesha vizuri pia wewe mjibu vizuri vile inafaa. Hainanga haja ya matusi mingi, mdomo nyingi, hasira nyingi, hasira yenye hujui hata unaletea nani hasira. Alafu tunajuanga hasira ni hasara ya kitu kaa hiyo. So wazee nawaambiaje, mkuwe humble, stay humble, na get, yeah. Kukuwa humble ni fiti, inaweza kasaidia uishi maisha mingi sana. Aya, kukuwa na kiherehere mingi na kiburi na kichwa ngumu, hizo vitu zote, hiyo inaweza fanya maisha yako ikuwe short, una get, yeah. Hiyo inaweza fanya maisha yako ikuwe short haraka sana, una get, yeah. So ndivyo ndio inafaa kuwa humble, uishi maisha mingi. Kuwa humble, uishi maisha mingi, yeah. Kuwa kiburi, kuwa rude, sijui nini na nini, uishi maisha kidogo, ya sawa. Kila mtu na maisha yake by the way, sawa. Ishi maisha yenyewe unapenda kuishi, yeah. Maisha unapenda kuishi ndio unafaa kuishi hiyo, una get, yeah. Next time naitwa J Fly Endy, subscribe and share for the love, yeah, subscribe for more. Ama ni aje next time, nawapenda sana.